Akizungumza na waandishi wa habari katika viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam, mkuu wa wilaya manispaa Kinondoni Paul Makonda amesema zoezi hilo limekuja baada ya kugundua kwamba ugonjwa wa moyo kuwa unasababisha magonjwa mengine. Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Dr. Peter Richard Kisenge amesema zoezi linaendelea vizuri kutokana na mwamko kwa wananchi kujitokeza katika zoezi hilo. Nao baadhi ya wananchi waliofika katika zoezi hilo wameiomba serikali kufanya zoezi kama hilo mara kwa mara ili kuwasaidia wananchi kutambua afya zao, kwani kitendo cha mtu kujua afya yake ni jambo zuri, hususan kwa wale wananchi ambao uwezo wao ni mdogo wa kumudu matibabu kama hayo.
Ugonjwa wa moyo ni miongoni mwa magonjwa yanayosababisha magonjwa mengine. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ni ugonjwa unaoweza kuzalisha ugonjwa mwingine. Kumbuka, ugonjwa wa moyo au hii pressure huwa haina dalili ya kusikia kichwa kinakuuma au tumbo au kitu fulani. Ni ugonjwa ambao utakumbana nao tu kwa namna moja au nyingine, lakini matokeo yake utakayokuja kukutana nayo ni matokeo ya miguu kuvimba, ni matokeo ya choo kupata shida ya choo, ni matokeo ya sukari, ni matokeo ya figo, ni matokeo ya macho kupoteza nguvu za kuona, ni matokeo ya kupoteza nguvu za kiume. Kwa ni ugonjwa ambao kwa lugha nyepesi ni kwamba umebeba magonjwa mengine. Lakini kingine cha ajabu ni ugonjwa ambao ukijua asilimia kubwa una uwezo wa kujikinga nao.
Mpaka sasa hivi zoezi linakwenda vizuri, mwitikio ni mkubwa sana, zaidi ya watu 1,200 wameshafika, wameshaandikishwa, na mpaka sasa hivi kwenye upimaji tu tumeshaona zaidi ya wagonjwa 50, na kati hao 50 kuna tumewakuta wengi wana matatizo ya moyo, hasa moyo umekuwa mkubwa, umetanuka, misuli imetanuka, na wengine valve imeziba. Mgonjwa mmoja tumemgundua kwamba valve yake imeziba na anahitaji upasuaji mkubwa wa moyo.
Mpaka sasa hivi nimeshaona watoto 13 na katika hao 13 watano walipatikana na matatizo mbalimbali ya moyo, na wote wameshauriwa kuja katika kitengo cha moyo cha Jakaya Kikwete Cardiac Institute.
Serikali kwa kufanya zoezi kama hili mara kwa mara inapendeza, na kwa sababu hiyo inafanya watu wawe na uwezo wa kusema kwamba nina hali gani. Yaani kitendo cha mtu kujitambua kwa hali, kusema kweli ni vizuri, tunaliunga mkono.
Vizuri sana kupima afya kwa sababu tunapata kama vile mpango wa Mungu ametoa kwamba atusaidie kwa namna hii, kwa sababu tunapenda huko tunakwenda kuhudumiwa kwa gharama kubwa nyingi, lakini kwa zoezi hili tunasema asante sana, maana ni mpango wa Mungu ametoa kwamba tuhudumiwe, lazima tufike tupime afya. Ni lazima kupima afya, ni muhimu sana, ni kitu kizuri sana yani kwa.
Zoezi hilo limeendeshwa na Manispaa ya Kinondoni kwa kushirikiana na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Nikiripoti Hafsa Zuberi wa ZBC.